Halo, habari, kwa majina naitwa Barikeyz Mmbaga. Nayo furaha kukuletea series mpya ambayo tunaita Church Service Approach. Church Service Approach. Hii ina include praise and worship, ina include nyimbo za tenzi tunaita hymns, ina include namna gani ambapo unaweza kupiga wakati watu wanaomba, namna gani ambapo unaweza kupiga wakati watu wanatoa sadaka, kama kunakuwa hamna nyimbo ama mtu anaimba, ni namna gani uweze kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimekuandalia kutoka hapa Pentonote Music School hii series ambayo itakuwa tunaongea mambo mengi, na kwa leo nitakuwa mwenyewe binafsi, lakini kwa wakati mwingine nitakuwa naalika wageni mbalimbali wakiwepo song leader. Mara nyingine nitakuletea namna gani unaweza kucheza ukiwa na mpiga bass, namna gani unaweza kupiga na mpiga keyboard wa pili ambapo nyewe mnasema second keyboard, lakini sisi tunasema auxiliary keyboard, namna gani ya kupiga na auxiliary keyboard, namna gani unaweza ukapiga wakati watu wanaimba, na namna gani unaweza kupiga wakati watu hawaimbi, kwa sababu unajua wakati watu wanaimba inabidi you need to be simple, unatakiwa uwe simple. Lakini naposema watu ina maana yake ni congregations, yani au umati, wanapokuwa kanisani, watu umati wa kanisa ama kanisa lenyewe. Na wakati umebakia labda na anayeongoza nyimbo, ni namna gani ufanye. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo ninakuletea. Kwa hiyo kwa leo hii hapa nimekuletea huu wimbo Msalaba Ndio Asili ya Mema. Ninakwenda ku demonstrate ama ninakwenda kuelezea katika hatua tano. Hii demonstration ingetakiwa iende zaidi ya hatua 10, lakini kwa sababu ya muda naomba niende tano ili tuweze kukimbia haraka haraka na tuweze tusiwaboe wale ambao wana ni advance ambao wanataka kuweza kuzidaka hizo codes ambazo nimezipiga hapo mwanzoni. Na katika hatua hizi tano, wewe kama ni advanced keyboard player ama mpigaji ambaye ni advanced, kama kuna hatua unaona kwako ni rahisi, unaweza ukaruka kwenda kwenye hatua zingine na ukaweza kujifunza kitu. Kwa hiyo natumaini katika hizi hatua tano kuna kitu unaweza kukipata katika hatua hizi ambacho kinaweza kukusaidia kukuongezea kitu katika upigaji wako. Hivyo karibu sana, na kama wewe ni mpya kwenye channel zetu usisahau kusubscribe. Please subscribe, alafu kama ukipenda share na watu wengine, vile vile usisahau pia ku like. Karibu sana. Twende hatua ya kwanza. So hatua ya kwanza kabisa katika kucheza wimbo wote, kama unapiga bila mwimbaji, na hata saa nyingine ukiwa unapiga na mwimbaji, make sure, hakikisha unajua melody ya huo wimbo, unajua kupiga melody ya huo wimbo. Kwa hiyo kitu cha kwanza nafikiri unahitajika kujifunza melody ya wimbo. Kwa hiyo kwa mfano, kabla hujajifunza melody ya wimbo, tuangalie key. Key tuliyopigia wimbo ni key E. Key E na noti zifuatazo, ina noti ya kwanza E, ya pili ni F sharp, ya tatu ni G sharp, ya nne ni A, ya tano ni B, sorry, ya sita ni C sharp, ya saba ni D sharp, alafu narudi tena kwenye moja. So melody ilikuwa ni So hatua ya pili, unatakiwa uwe na uwezo wa kuchanganya chords pamoja na melody. Nitaonyesha kwanza halafu baadaye nitaelezea. So sehemu ya kwanza itakuwa ni msalaba ndiyo asili.
Kwa utaanza na melody ambayo ni E, F sharp, G sharp. Lakini unapofika G sharp unatakiwa upige chord ambayo ni E major triad. Chord yenyewe inakuwa ni mkono wa kushoto E, B, G sharp. Kama unakuwa unaweza kutanua mkono zaidi. Mkono wa kulia inakuwa ni B, E, G sharp. Lakini kama mkono wako sio mrefu unaweza ukapiga tu E, B, E, alafu mkono wa kulia ndo utanua ukapiga G sharp, B, E, G sharp. Sawa? Kwa hiyo kodi inayofuatia ni pale unapokuwa kwenye hiyo E utapiga A C A C. Kwa hiyo itakuwa ni kodi hii hapa ambayo inakuwa huku ni E B E, huku inakuwa ni mkono wa kulia ni B E A ambayo inakuwa ni E suspended 4, afu unairudisha kwenye E tena. Kwa hiyo kodi inayofuatia baada ya hapo inakuwa ni B F sharp E mkono wa kulia D sharp G sharp. Kwa hiyo sawa. Kuendelea unapiga melody. Baada ya kupiga, wakati umeshikilia hizi chord huku unaendelea kupiga F sharp E F sharp. Sawa, ukiwa umeshikilia kodi hiyo hiyo. Hatua nyingine, wakati umeshikilia utapiga hiyo hiyo kodi ambayo inakuwa unapiga note F sharp G sharp kwenda A major triad. Kwa itakuwa hii kodi na A triad inakuwa unashika A E A mkono wa kushoto, mkono wa kulia unashika C sharp E A. Inafuatia kwa inakuwa hiyo hiyo A, hiyo A major triad kwenda B7, ambao mkono wa kushoto unashika B A, mkono wa kulia unashika B B sharp A. Kwa hiyo inafuatia ni wakati umeshika B A mkono wa kushoto, huku unashika C sharp B ambayo inakuwa ni hiyo B7. Unaweza kuongeza na F sharp saa nyingine hapa, kurudi kwenye ile ya mwanzo ambayo inakuwa ni B, B sharp A. Kwa hiyo tena kwa hiyo inarudi kwenye E baada ya kutoka hizi movement unarudi kwenye E. Kipengele kinachofuatia ni sawa. Kwa unapopiga E unaenda A major triad ambayo nilishakuonyesha tayari. Alafu unaenda F sharp minor. Kwenye F sharp minor unakuwa una mkono wa kushoto una F sharp, C sharp, mkono wa kulia unakuwa una E, A, C sharp. Kwa hiyo alafu unarudi kwenye ile ile movement ya kwanza ambayo unashika C sharp, E, A.
Kuelekea. Kwa hiyo kwa kodi inayofuatia ni G sharp minor 7. Mkono wa kushoto unakuwa unashika G sharp na F sharp, mkono wa kulia unashika B, B sharp, G sharp. Alafu melody yako itaimba kutoka G sharp kwenda F sharp wakati umeshikilia hizi noti zingine kwenda C minor. Kwenye C minor unaweza ukashika either C sharp, G sharp, C sharp. Lakini kama una mkono, unaweza kutanua mkono wako, unaweza ukashika C sharp, G sharp na E. Wakati mkono wa kulia unashika G sharp, C sharp, E. Tuone. Alafu utaimbisha melody. Kwa baada ya kutoka kwenye G sharp minor kwenda C sharp minor, utapiga melody ambayo ni E, G sharp, wakati hizi noti zingine umezishikilia za C sharp minor. Alafu utaenda A sasa hivi, A major 6. Mkono wako wa kushoto utakuwa una A, una E, alafu mkono wako wa kulia una A, una C sharp na F sharp. Kwa baada ya kupiga melody F sharp, F sharp, E, utaenda B7 ambao mkono wa kushoto unashika B, F sharp, mkono wa kulia utashika A, C sharp, E sharp. Ukishashika hivyo utafanya E movement ya kuimbisha melody. Sawa. Kwa hiyo baada ya kushika hivi utashika melody, inaimba melody ya A, utaimbisha melody ya A, ambapo mkono wa kushoto utabakia na B, F sharp, mkono wa kulia A, C sharp, A. Alafu itatoka kutoka kwenye A kuja G sharp, alafu itafuata baada ya kutoka kwenye G sharp itakuja F sharp, lakini sasa hivi mkono wa kulia utabadilika, utakuwa ni A, B sharp, F sharp kwenda E major, ambapo utashika E mkono wa kushoto, B, E, mkono wa kulia unashika G sharp, B, E. Na hapo utakuwa umemaliza kucheza hiyo. Twende kwenye hatua inayofuatia. So hatua ya tatu inayofuatia tutaongeza passing chords ambazo hazikuwepo, kwa sababu kwenye hatua ya pili tulikuwa tuna deal na zile basic chords. Sasa hivi tutaongeza basic chords zingine na passing chords, alafu tutaongeza pia na element nyingine ambayo ni drop 2. Nitakuonyesha namna gani nafanya. Sitaweza kueleza sana, lakini jinsi nitakavyoonyesha ndivyo utakavyoweza nawe kujifunza. Kwa hiyo itakuwa sasa hivi tutaenda 6 alafu 2 kama kawaida, kama kawaida passing chord. Sasa hivi tutaenda 2 drop 2. Kwa umeona drop 2 itakuwa ni sawa. So twende tukajifunze. Baada ya Badala ya kubaki hapo hapo kwenye E kama tulivyofanya mara kwanza, utaenda kwenye 6. Sawa? Ambapo utapiga C sharp, G sharp, C sharp. Wakati huku umeshika B, E, G sharp, ile ile E chord. Alafu sasa hivi tutaenda minor 9, F sharp minor 9, ambao mkono wa kushoto unakuwa una F sharp, una E, mkono wa kulia unakuwa una A, una C sharp, una A na G sharp. Alafu utaimbisha melody F sharp. Kwa hiyo ukitoka melody, hii kodi itakuwa ni B, E, mkono wa kulia A, C sharp, E, F sharp. Inakuwa ni B suspended 11, alafu ta resolve kwenye dominant. Kwa kitu kichukua kina resolve ni E kuja D sharp. Kwa F sharp, G sharp kwenda A ambayo tulijifunza sasa ile. Baada ya hapo inaendelea kama kawaida. Alafu passing chord. Kodi ya kwanza inakuwa ni F sharp, B, E. Mkono wa kulia inakuwa ni A, B, F sharp. Kodi ya pili ambayo ni passing chords, zote zinakuwa ni passing chord, inakuwa ni G sharp, E, F sharp. Mkono wa kulia inakuwa ni B, E, G sharp. So kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. Sawa. Katika kodi hii hapa utapiga mkono wa kushoto F sharp, E, mkono wa kulia A, C sharp, F sharp, ambayo inakuwa ni F minor 7, ambao utaimbisha F sharp, F sharp, E. Sawa. Hii kodi ni utashika huku B, E sharp, alafu mkono wa kulia unashika A na D sharp, alafu drop 2 ambao tulikuwa tunaisemea, utashika movement ya kwanza, mkono wa kushoto unashika F sharp, mkono wa kulia unashika A, C sharp, A. Movement ya pili huku utashika E, mkono wa kushoto, mkono wa kulia A, C sharp, G sharp. Movement ya tatu mkono wa kushoto utashika C sharp, I mean D sharp, mkono wa kulia A, C sharp, F sharp. Afu ya mwisho utashika E, lakini uta emphasize, I mean utazingatia B, mkono wa kulia utashika G sharp, B, E. Kwa hiyo sorry. Kodi nyingine ambayo ningewafundisha hapa ni wakati unafanya hii, unapiga minor 7 alafu unapiga dominant 7. Ya kwanza itakuwa ni F sharp na E mkono wa kushoto, mkono wa kulia itakuwa ni B, E na F sharp. Ya pili utamove kutoka B kwenda B flat. Kwa ni Okay, twende kwenye hatua inayofuatia. Kwenye hatua hii ya nne, ni hatua ambayo wengi wanaweza wakaenjoy, kwa sababu hatua hii ni advanced. Tuna advance kidogo chords zetu ili zi sound vizuri zaidi, tunachukua step zaidi. Wacha nipige kwanza alafu niweze kuelezea. So tutaanza na chord kama tulivyoanza mwanzoni ile ile, lakini tunapokuja 6 tunaifanya inakuwa dominant, inakuwa 7 flat 9, ambayo chord inakuwa ni C, C sharp utaruka mpaka E wakati umekanyaga sustain pedal. Alafu mkono wa kushoto utashika B, D, F, G sharp. Kwa hiyo kodi zinazofuatia zitakuwa zinaimba na melody pia. Kwa hiyo itakuwa ni ya kwanza ni G sharp, F sharp, mkono wa kulia C, C, D sharp, F sharp, A, ambayo inakuwa nayo ni G sharp 7 flat 9. Alafu unarudi kwenye ile ile uliotoka nayo. Kodi inayofuata inakuwa ni F sharp minor 7, mkono wa kushoto F sharp, E, mkono wa kulia A, C sharp, E, G sharp. Tuanze tena. Baada ya kupiga melody, tutapiga hii kodi ambayo ni B, E, mkono wa kulia A, C sharp, E, F sharp, kama tulivyofanya mwanzoni, afu na resolve E kwenda D sharp. Kwa afu then utapiga melody, utaachia hii note ya D sharp, afu utapiga melody kutoka kwenye F sharp, mkono wako wa kulia unakuwa ni A, C sharp, F sharp. Kwa F sharp kwenda G sharp. Kodi inayofuata inakuwa ni A13, ambayo inakuwa mkono wa kushoto inakuwa ni A na G, alafu mkono wa kulia inakuwa ni C sharp, F sharp, A. Kwa hiyo kodi inayofuatia inakuwa ni A minor 7 iliyokuonyesha ni F sharp, E, A, C sharp, E, A. Kodi inayofuatia inakuwa ni B7 flat 9 ambayo ni unashika B, A, mkono wa kulia unashika C, D sharp, F sharp na B. Kodi inayofuatia ni E6. Kwa unapiga kwanza E, B, E, mkono wa kulia inakuwa ni B, D sharp, G sharp. Alafu kwenda unatoka kwenye D sharp kwenda C sharp. Kwa hiyo sawa. Hii Inakuwa passing chord ambayo tunaita 251 ya kwenda 4. Utapiga mkono wa kushoto inakuwa ni B D, mkono wa kulia B F sharp A, unaweka na C sharp. Kwa hiyo itafanya C sharp. Mkono wa kulia kwenye kodi inayofuatia inakuwa ni mkono wa kushoto kwenye kodi inayofuatia inakuwa ni E, G sharp, D, F sharp, B. Kwa hiyo utapiga noti ya melody ambayo ni G sharp. Tarudia ile kodi ambayo ni A7 flat 9. Kwa hiyo kodi inayofuatia inakuwa ni A sharp na G sharp. Sengine unaweza kuongeza D, lakini mimi napendelea bila D. Alafu mkono wa kulia utaweka C sharp ambayo ni melody. Kwa hiyo kodi inafuatia inakuwa nayo ni E7 flat 9 ambayo unakuwa una kama ulivyofanya kwenye C sharp, unaruka kuanzia D sharp mpaka G. Unaweza ukashika D sharp ya hapa na G, mkono wa kulia unashika D sharp, C sharp, E, A ambapo utapiga ile melody. Kodi inafuatia inakuwa ni G sharp minus 7 flat 5 ambayo inakuwa mkono wa kushoto ni G sharp, F sharp, mkono wa kulia inakuwa ni B, D, G sharp, B, D, G sharp. Kwa hiyo hii chord sasa hivi tuibadilishe, tufanye hivi. Kwa hiyo ni C sharp 7 sharp 9 ambao mkono wa kushoto inakuwa ni C sharp, G sharp, C sharp, mkono wa kulia inakuwa ni F, B, E. Okay. Alafu unarudi kwenye ile kodi niliyokuonyesha ambayo ni F sharp mkono wa kushoto, E mkono wa kulia, B, E, F sharp. Sasa hivi tukihamisha hapa kutoka B kwenda B flat ama A sharp, sasa hivi utakuja C sharp. I mean C, sorry. Kwa utapiga C E. Kwa hiyo kama una mkono mrefu unaweza kupigia C ya karibu. Sawa. Kodi inafuatia ni niliyokuonyesha, alafu ile movement niliyokuonyesha. Kodi ambayo inafuata baada ya hizi drop 2 inakuwa ni E13, ambapo mkono wa kulia, mkono wa kushoto inakuwa ni E na D, mkono wa kulia inakuwa ni G sharp, C sharp, E. Alafu utafanya movement ifuatayo ku resolve kwenye major. Kwa hiyo kwa sababu ukibakia hapa inaweza ikawa uncomfortable, mwimbaji akashindwa kurudi kwenye melody. Kwa hiyo ili uweze ku resolve kumrudisha nyumbani, unafanya movement hiyo. Kwa hiyo itakuwa movement ya kwanza itakuwa ni mkono wa kushoto inakuwa ni E, C sharp, mkono wa kulia G, A sharp, E.
Inafuatia mkono wa kushoto itakuwa ni E, C, mkono wa kulia itakuwa ni G sharp, A na E. Movement inafuatia, alafu unamalizia kwenye E ambayo inakuwa ni E, B, E, G sharp, E. Na baada ya hapo ndo tunaweza kwenda kwenye step ya mwisho ambayo inatupeleka kwenye namna nilivyopiga mwanzoni. Na hii inakuwa ni advanced step. Kwa hiyo twende tukaone hatua ya mwisho, hatua ya tano. So hatua ya mwisho itakuwa ni kama nilivyowaeleza, ambayo inakuwa ni advanced, kwamba tutapiga kama vile but kwenda kwenye 2, badala ya kufanya ile movement tutafanya movement ya kwanza ya hiyo diminish inakuwa ni una trill kutoka kwenye C mpaka D. Kwa hiyo itakuwa nenda upesi, sawa. Wakati mkono wa kulia unapiga C, D sharp, F sharp, A. Kodi ya pili uta trill kutoka C mpaka D, alafu mkono wa kushoto itakuwa ni, I mean, mkono wa kulia itakuwa ni D, B, D, F, G sharp. Kwa itakuwa kwenye F minor 7 utapiga C sharp, mkono wa kulia A, C sharp, E, G sharp, alafu ndo unapiga F sharp baadaye. Kwa hiyo unapiga, umeona hiyo? Kama kawaida tulivyofanya, isipokuwa unapokuja melody. Umeona? Hii inakuwa ni A13. Kwa hiyo unaanza ku trill kutoka F kwenda G, alafu ndo unapiga A. Mkono wa kulia utashika C sharp, F sharp, A. Kodi ya inayofuatia baada ya hapo inakuwa ni ile F minor 7 tuliyoshika mwanzoni, F sharp mkono wa kushoto, E mkono wa kulia, A, C sharp, E, A. Hapa utafika kwenye B suspended 11 ambayo huku unashika B, E, huku unashika A, C sharp, E, A. Alafu unaenda kwenye B 7 flat 9 ambayo nilikuonyesha mwanzoni, inakuwa B, A, mkono kulia C, D sharp, F sharp. Kwenye ile kodi nilikuonyesha sasa hivi utaweka trill kutoka kwenye C sharp kwenda kwenye D sharp, alafu utarudi C sharp. Kwa hiyo itakuwa, alafu utapiga ile 2 5 1, utarudia ile chord ambayo ni A, A, 13 kama kawaida. Kwenye B minor 7 flat 5 utapiga G sharp, F sharp, mkono wa kulia utapiga B, alafu hapo uta trill kutoka C sharp kwenda D sharp wakati umeshika na G sharp, uta trill kwenda D sharp alafu utaenda E. Ile kodi nilikuonyesha ilikuwa C sharp 13, alafu Nimekuonyesha, isipokuwa hapa, but mkono wa kulia utapiga C kwenda D sharp, wakati huku utapiga D sharp kwenda E. Alafu huu ukirudi C, wa kulia kurudi C, wa kulia unarudi D sharp. Zile movement. Mara ya pili utapiga vivyo hivyo. Ni nini hizo? Ni kwamba nikipiga ina maana hii inakuwa ni G sharp 13 ambao unakuwa mkono wa kushoto na G sharp, F sharp, C mkono wa kulia, F na G sharp. Sasa kwa sababu melody inabakia hapa, nikaamua nifanye movement. Movement ambayo inataka kunipeleka kwenda mpaka kwenye E13, lakini nikagundua kwamba nataka niishie kwenye F. Kwa hiyo hizo hizo chord uta move kutokea kwenye G sharp mpaka F, afu tarudi hizo hizo tena mpaka A13. Kwa hiyo no, zile zile. Hivyo naamini kuna kitu umejifunza. Usisahau kusubscribe channel zetu ili kuweza kupata video kama hizi tutorials ambazo tutakuwa tunafundisha kuhusiana na church service approach. Hii ni series mpya ambayo tumeandalia kutoka hapa Pentonote Music School. Kwa hivyo mpaka wakati mwingine,